E Bwana Mungu wetu, tunakuomba, tunakushukuru kwa kutuleta hapa siku ya leo na kwa ajili ya neno lako ambalo umelitunza na umetujalia kupata kulisikia. Mungu wangu, naomba Mungu Baba, nitakapofunua kinywa changu sitasema maneno yangu, bali maneno yatokayo kwako. Huku Mungu Baba umemtuma Roho wako Mtakatifu afanye kazi hapa, Mungu Baba, kufufua walio wafu, kuwapa nguvu ambao mioyo yao iko chini, na kuwapa nguvu tena zaidi wale ambao wanakutumainia na wanakutazamia wakitamani kukuona ile siku. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Wiki iliyopita kaka zangu, tulizungumza kuhusu nini? Tulihubiri kuhusu nini wiki iliyopita? Mzee James.
Wana wa Israeli. Herodi.
Naam?
Kulikuwa kwa Herodi ile vile alikuwa na wana wa Israeli.
Wana wa Israeli, waweza keti, usisimame ukirekodi, utachoka. Focus si ya kanisa nzima. Focus mahubiri. Yes, hiyo anasema tulihubiri kuhusu Herodi. Hatukuhubiri kuhusu Herodi mzee wangu, lakini uko
Damu kuhusu yani bila alikuwa anachora damu ya Yesu kondoo kuokolewa.
Oh, ulikuwa hiyo wiki. Hiyo ilikuwa wiki ile ingine. Amen, amen. Nashukuru kwamba unakumbuka. Lakini sasa wiki iliyopita.
Haya.
Wiki iliyopita nashukuru kwamba ulikuwa na ukasikia na natumai kwamba ilikunufaisha na ilikuburudisha moyoni. Mzee James ulikuwa wasemaje?
Tunazungumzia kuhusu Yusufu na Sunday.
Naam?
Yusufu na Sunday.
Hiyo ilikuwa kwenye discipleship. Kwenye mahubiri. Na nashukuru pia watu wanakumbuka mambo yote. Kwenye mahubiri tulihubiri kuhusu nini?
Ile kuhusu Passover.
Passover ilikuwa hiyo wiki ingine, ndio mzee amesema saa hii. Tulinyeshewa sana, naona ikaosha ikaenda hadi na mahubiri. Nani anakumbuka? Naam, Lewis.
Tulikuwa tunasoma juu ya venye Israelites walikuwa wanatoka Egypt wakivuka Red Sea.
Kuvuka kwa bahari ya Shamu. Mama Tina najua hawezi kumbuka kwa sababu hakuwa. Karibu sana. Sasa wiki iliyopita tulichambua kuvuka kwa bahari ya Shamu, lakini tukakatizwa sana mahubiri na mvua. Na nilisema natumai kwamba tukihubiri hapa, mtu ukiondoka hapa ili usisahau, kuna nguvu inayo ambayo iko katika dunia ambayo Yesu mwenyewe ndiye alifunza haya maneno. Kila mara unapohubiriwa neno, hiyo nguvu inafanya kazi kukufanya nini? Usahau. Kuna nguvu katika ulimwengu ambayo kazi yake, lengo lake ni kukufanya usahau neno ambalo linaingia kichwani, neno ambalo linaingia rohoni.
Umeenda kuwa principal.
Inatia juhudi zake zote kukudistract. Kwa hivyo usipochukua juhudi, usipochukua malengo, yani if you are not intentional, itakuwa rahisi sana akubebe, itakuwa rahisi sana kufanya usahau. Ndio maana nawahimiza hapa wiki baada ya wiki. Ndio maana tunawapa watu nini? Vitabu. Ndio maana tumekupea kitabu. Nafikiri kwa nini tunafanya malengo sana kuwapa watu vitabu? Hivyo vitabu vina kazi yake, kwa sababu nikishakufunza, nikisha introduce kitu kwako, sasa ili ingie kwa roho vizuri, unafaa kufanya nini? Kwenda nyumbani ufanye nini? Uipitie kivyako. Leo jioni natumai utakuwa nyumbani ukikaa chini unachambua yale mambo ambayo tumehubiri hapa siku ya leo. Unaona kama kwamba unayaona kivyako pale, kama yanaonekana kwenye neno. Nataka Wakristo ambao wanaongozwa si na mhubiri wao, wanaongozwa na nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo kila kitu ambacho ninakufunza, ninataka uende ukitie, put it to the test. I want you to go put it to the test through the word of God.
Ndio maana tunawapa watu vitabu hapa. Amen.
Amen.
Katika kuvuka kwa bahari ya Shamu, wiki iliyopita nilichambua mambo matatu. Nilichambua mambo ya kwanza kwamba tukijipata katika dhiki, tukijipata katika taabu kama Wakristo, tutambue kwamba nani ametupeleka kwa hiyo dhiki?
Mungu mwenyewe.
Mungu ndo ametupeleka hapo. Ana malengo yake ya kutupeleka hapo. Hakuna dhiki yoyote inampata Mkristo by accident. Nani anagusa watoto wa Mungu hapa? Na kwani Mungu amelala? Hakuna mtu anagusa mtoto wa Mungu kama kwamba Mungu amelala. Kama dhiki yoyote imempata mtoto wa Mungu, ni kwa sababu ni Mungu amejalia hiyo dhiki impate. Na tukaiona pale kwenye hiyo hadithi. Na nikaongoza ya pili, nikasema ya pili ni hii. Mwana wa Mungu anapojipata katika dhiki, anafaa kufanya nini? Anafaa kufanya nini? Mwana wa Mungu anapojipata katika dhiki yoyote, anafaa kufanya nini? Kumlilia baba yake. Hiyo ndio maana ako katika hiyo dhiki. Tukaonyesha hapa, nikawafunza kwamba Biblia inatufunza kwamba Mungu anatumia dhiki kufunza watoto wake jinsi ya kufanya nini? Kumlilia na kumtegemea. Tukaona hata Paulo wenyewe akisema hivyo. Na ukisoma 2 Corinthians unaona Paulo akisema ameteseka style nyingine, Mungu aliwatesa style nyingine, hata ni kama kwamba walifikiria wanaenda kukufa. 2 Corinthians chapter 1. Waliteswa hadi wakafikiria ni kifo ndio tu inangoja, ni kifo. Lakini anasema Mungu alitufanyia hiyo yote ili tu learn. Alitupeleka shule tujue jinsi ya kuacha kutegemea kila kitu. Yaani Mungu alichukua kila kitu ambacho Paulo alikuwa anategemea. Oh, ulikuwa unategemea uko na pesa, ulikuwa unategemea uko na marafiki, ulikuwa unategemea kuna watu wanaokupenda. Mungu anakuja anakutoa hiyo yote hapo, ili ubaki pale useme, ah, pali nimebaki. Paulo akasema mali nimebaki, mwenye ninatumainia peke yake ni nani? Ni Mungu peke yake. Mungu amechukua miamba yote ambayo Paulo alikuwa anasimamia. Akasema ni Mungu alikuwa anamfunza kumtegemea. Na hiyo ndio jambo ambalo tulifunza. Na jambo la tatu tukasema Mkristo anaweza kumtumainia baba yake akijua baba yake ni mwaminifu. Baba yake ameonyesha kwamba yeye ni mwaminifu. Hawa Waisraeli wanaweza jua Mungu wao ni mwaminifu kwa njia ambayo aliwatoa pale Misri. Ile mbinu alitumia kuwatoa pale Misri, wanaweza jua Mungu wao ni mwaminifu. Hata sisi Wakristo tunaweza jua baba yetu ni mwaminifu kwa ile namna ambayo ametutoa kutoka kuzimu kuja uzima wa milele. Mkristo ni mtu amesafirishwa. Amesafirishwa kutoka kuzimu. Hapo ndio alikuwa. Hivyo ndio Biblia inatueleza katika kitabu cha Wakolosai. Alikuwa katika hali ya kifo. Alikuwa katika hali ya kuzimu. Na Mungu akamtoa pale, akamleta sehemu ingine katika uzima wa milele kupitia hii damu iliyobubujika. Kwa hivyo Mkristo anajua baba yake ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Leo nataka kusisitiza hayo mafunzo. Nataka kuyasisitiza. Nilisema wiki iliyopita Mungu ndio aliwaongoza hawa Waisraeli kwenye hiyo sehemu ya majaribu, kwenye hiyo sehemu ya dhiki, yeye ndio aliwapeleka pale intentionally. Mungu ndiye aliwapeleka kwa taabu. It is God who took them there. Nasoma hapa, nikisoma katika hili kitabu naona hawa Waisraeli walipotoka Misri hawakuwa wanazurura ovyo ovyo. Imeandikwa walikuwa wanaongozwa na nani? Mungu Mwenyezi mwenyewe.
Katika wingu na katika moto. Wingu lilikuwa linawaongoza mchana, moto ulikuwa unawaongoza usiku. Unasimama mbele yao moto mkubwa kabisa, ama wingu kubwa kabisa linawaongoza pale mbele. Hilo wingu likitulia mahali, wanajua Mungu anawaambia nini? Come, make a camp there now.
Simama.
Na hilo wingu likisimama liondoke, wanalifanya nini?
Nalifuata.
Wanalifuata. Huyu Mungu ndio inaandikwa, yeye ndio aliamua kutumia hiyo route ya Red Sea. Kulikuwa na route ingine ya kupitia, lakini hawakutumia hiyo route. Hata ukiangalia kwenye map ya Afrika pale Egypt, kuna route direct kutoka Egypt kwenda pale Middle East. Ni hadi mwaka iliyopita hii 19th century ndio barabara ilifanywa nini? Ilivunjwa ikatengenezwa maji, Suez Canal. Lakini kabla hiyo Suez Canal kuwa pale, hii continent yetu Afrika na ile continent ya Waarabu kulikuwa na nini? Kulikuwa na njia kupitia Misri kwenda kule, kulikuwa na njia.
Imeshikana.
Lakini Mungu mwenyewe ndio hakuwapitisha hiyo njia, akawashukisha chini, awapeleke wapitie wapi? Bahari ya Shamu. Wanielewa? Mzee James, wanielewa?
Nakuelewa.
Yeye ndio aliwaongoza pale, na Biblia inaisema kimaksudi sana, yeye ndio aliwapeleka pale, na ikasema hata Mungu akasema, nitamfanya roho wa huyu Farao uwe mgumu, ili aje pale nijitukuze juu yake. Na sasa tunaona hapa Mungu ndiye ambaye anawaongoza, na inasema hivi: wakasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kama Bwana alivyoagiza. Walikuwa wanaongozwa na Bwana wakipiga hii safari. Wakapelekwa wapi? Refidimu. Refidimu hakuna maji. Refidimu hakuna maji.
Jangwa.
Refidimu ni jangwa kabisa, kumekauka. Kwani Mungu hakuwa anajua? Akafika pale akasema, kai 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 kai. Nilikuwa nimesahau guy. Nilikuwa nimesahau Refidimu hakunanga maji. Kai, poleni haki wasee.
Sio vizuri.
Hivyo ndo Mungu alikuwa.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua ni jangwa anawapeleka pale. Alikuwa anajua ni jangwa hiyo place. Alikuwa anajua huko hakuna maji. Na akawapeleka pale. Funzo hili ni ngumu sana kakangu. Kwa nini nimeamua kuisisitiza? Kwa sababu nikisoma hii safari ya Waisraeli, hii Biblia inaifunza tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena, lakini bado ni kama hawa Waisraeli hawagich, hawaelewi, hawagich. Hiyo ni mioyo yetu hapa. Ninajua hii funzo ninaweza funza leo, nifunze kesho, nifunze wiki ijayo, lakini bado moyo wa binadamu hautaki kuelewa. It is a very difficult lesson for the heart of man to learn this one. And the Bible shows it. The Israelites, it's like they never learned it. Kwa sababu hizi wakifika pale bahari ya Shamu, si wa Mungu amewafunza hakuna wao. Lakini wakifika bahari ya Shamu walifanya nini? Si walianza kuongea chafu.
Yeah.
Na wakaokolewa na mkono mtakatifu, mkono mkubwa. Wametembea kwenye ardhi pale kupitia bahari ya Shamu. Wameangalia wale wa Misri walikuwa wanawafuata, wamemezwa na hiyo maji. Kidogo kidogo hakuna chakula. Walifanya nini?
Wanalaumu.
Wakaanza kugombana tena. Washaanza kugombana. Mungu akawapea chakula, akawapea mana.
Sawa.
Na ukisoma Biblia utaona haya chakula wamepewa. Sasa wamefika Refidimu. Refidimu hakuna nini?
Mawe.
Maji. Tena nini?
Wanalalamika.
Tena waanze kulalamika.
Roho ngumu.
Ngumu.
Na hata wanaposaidiwa hapa, ukiendelea kusoma hapo mbele, taabu ikiwapata tena nini? Kulalamika tu bado. Funzo ngumu sana kwa moyo wa mwanadamu kuelewa haya, na Biblia inatusisitizia, na najua walio hapa ni wanadamu pia. Najua pia hapa watu kuelewa hili funzo ni jambo ngumu sana. Ndio maana nimeamua kuisisitiza tena siku ya leo. Mungu anafunza, anawafunza hili funzo mara kwa mara, na anatumia mbinu zote kuwafunza. Anawafunza kwa upole, kama alivyowafunza kwa upole pale bahari ya Shamu. Waligombana na yeye, lakini akawaambia, Musa akawaambia, tulieni muone venye Bwana atawaokoa. Hadi wakashangilia, wakashangilia wakati Bwana aliwavukisha, akawapa chakula. Na hapa tena leo unaona venye story inaisha, amewafunza tena kwa upole. Amewafunza kwa upole kwa sababu ni kama wanamtusi Bwana wakifanya hivyo, wajua. Lakini bado anawapea nini? Bado anawapea hiyo maji. Lakini pia Bwana, tukisoma hili kitabu tona pia anawafunza kwa hasira ya Baba. Anawafunza kutumia hasira yake, kwa sababu kila mara wanapofanya hivyo, tunapokosa kumwamini Mungu kwa njia moja au mingine, kitu ambacho tunafanya ni tumekaribisha mawazo yasiyofaa kuhusu sifa yake, kuhusu tabia yake, kuhusu mwenendo yake, kuhisi jinsi ambavyo yeye hufanya mambo. Ndio maana tumekaribisha mawazo kama hayo, ndio inafanya tukose kumwamini Bwana. Hiyo tu pekee ndio inaweza fanya ukose kumwamini Bwana, kama inavyoonekana tena katika maandiko haya. Hawa walipopatwa na kiu walianza kusema nini kuhusu Mungu? Walianza kusema nini kuhusu Mungu? Walianza kusema ya kwanza, Mungu anafurahia kututesa. Yaani ametutoa hiyo Misri yote, eh? Ametutoa hii Misri yote, akaanza kusema huyu Bwana ametutoa Misri yote, akatuvukisha bahari ya Shamu, ati ndio afanye nini? Ndio atuone tukufe hapa kiu hapa jangwani. Hiyo ndio maana alituokoa. Hiyo ndio maana alituokoa. Aliniokoa ndio animalize. Kakangu, nakuuliza, je, una hatia kama hii? Kama wewe unajiita Mkristo, kama unatambua Bwana amekuokoa kwa kumuua mwana wake, kwa kumtwika mwana wake msalabani, useme aliua mwana wake
Maji.
ndio aniue nikiwa fukara, ndio animalize. Yaani unaanza kukaribisha, you start entertaining thoughts about God that are insulting to him, insulting to his nature. Si ndio maana wamenungunika? Kwani walinungunika kwa nini? Wangekuwa wanajua Mungu wetu anatupenda, ametutoa Israeli, hawezi kuwa ametuleta hapa kutumaliza. Wangekuwa wananungunika naye? La hasha, wangekuwa wanafanya nini? Wangekuwa wanamlilia. Wangeenda kwake kwa unyenyekevu waseme, Bwana wetu, wewe ni Mungu uliye juu, hakuna Mungu kama wewe. Tazama Mungu wangu, tumejipata, wewe ndio umetuleta hapa. Wewe ndio umetuongoza kupitia wingu lako, kupitia moto wako. Wewe ndio umetuongoza hapa hadi Refidimu. Na Mungu Baba, unajua kwamba tunahitaji maji. Kwa hivyo tunakuja mbele yako tukijua wewe ambao unatujali utatupea maji. Tupee maji Mungu wangu. That is the right response. You know this God loves you because of what he has done for you. Lakini wao wanasema nini? Ai, huyu Mungu naona aliniokoa, alitoa kule ndio akuja anicheke. Angalia huyu, waliangukia wafala sana hawa. Walifikiria ati nawapenda hawa, jinga sana hawa. That is what in your heart you're saying about God. Ndio maana unanungunika. Ndio maana unakasirika na yeye.
Ndio maana haumtegemei hata katika hiyo dhiki, haumwamini. Nakuuliza kakaangu, waza kuhusu maisha yako, ujiulize kama wewe pia una hatia hii. Mashida zinatupata sisi sote za kila aina. Watu hawana chakula, watu hawana kazi, watu hawana fedha, na hata wale ambao wanapata kazi, unaingia pale kazini, bosi wako anakutusi, bosi wako ni mnyanyasaji, unaanza kunung'unikia Mungu. Kusema Mungu ulinipea kazi hapa ndio nikupe stress. Ulikuwa unanipangia kuniua na stress. Umepata mtoto, umejaliwa watoto, mmoja amechukuliwa na saratani, mmoja amechukuliwa katika ajali pale barabarani. Unaanza kufanya nini? Kukasirikia Mungu, kumlaumu. Wewe Bwana ulinipea mtoto ndio unicheke, umchukue ucheke. Umenipea familia ndio ichukue. Unaanza kufikiria mawazo kuhusu Mungu ambayo haifai. Unamtusi Bwana rohoni mwako. Uko na hii hatia kakangu, uko na hii hatia. Tunaiona hapa kwa hao watu wa Refidimu hapa, hata wameenda kiasi cha kusema kwani Bwana ako na sisi au la? Kwani ako na sisi au la? Imeandikwa hapa, Musa akawauliza, mnagombana nami kwa nini? Kwa nini mnamjaribu Bwana? Lakini wao wanasema nini? Kitabu kinaandikwa, lakini watu walikuwa na kiu huko, wakanung'unika dhidi ya Musa. Nini kinafanya wanung'unike? Nini kinafanya wanung'unike? Kiu. Wako na kiu. Hiyo kiu yao, hiyo kiu ya thirst of water, hakuna maji. Na msee, kama ushaipata kiu msee, unajua venye kiu ni mbaya. Kiu venye kiu, mtu anaweza, ukipata kiu kali unasikianga hata saa zingine ni kama inakuua. Unajua? Si wajua? Manze ukipata kiu kali, mtu usikianga ni kama inaweza kumaliza bana. Hiyo maji ikikuja bana, unaweza imwaga hata unasikia kujiosha tu nayo yote. Kiu ni kitu kibaya sana. Hawa watu kiu iliwafikisha hapo hadi wakamnung'unikia Bwana. Kwa hivyo hawa watu, yani kiu ambayo imewachoma kiasi hicho, ambayo inawamaliza kiasi hicho, wanafikiria kiu yao pekee. Hawataki kufikiri kuhusu nani? Hawataki kufikiria kuhusu nani?
Mungu.
Kufikiria kuhusu Mungu. Hawafikiria nini ti? Kiu. Hii kiu itanimaliza. Mbona Mungu alinileta hapa? Niko na kiu mimi. Mbona Mungu alinileta hapa ndio nikufe na kiu? Anafikiria tu kiu yake. Hawazi Mungu, hawazi njia ya Mungu, hawazi tabia ya Mungu. Anajifikiria tu yeye na kiu yake, yeye na tamaa zake. Tamaa zinatupofusha kakangu. Kwanza hizi tamaa kali kali sana zinatupofusha kakangu, ndio zinatuongoza hata kumdharau Mungu, ndio zinatuongoza kudharau hekima ya Mungu, kudharau njia za Mungu, kumdharau Mungu mwenyewe. Tamaa zetu ndo zina, unapata yule ametamani mali sana, Ameongozwa na tamaa ya mali sana. Kwa hivyo hekima ya Mungu kwamba hufai kuiba kwake anaifanya nini? Anaidharau. Mwingine amechomwa sana na kiu chake cha uzinzi. Anafika mahali ambapo anaanza kusema hata Mungu haoni. Anaanza kutengeneza hekima yake, kudilute hekima, Mungu haoni ama Mungu atanisamea. Nini namfanya aanze kudilute Mungu? Anaanza kutengeneza Mungu wake, anaanza kumanufacture Mungu wake. Nini namfanya hivyo? Tamaa inachoma ndani yake kama kiu, kiu kikali. Kakangu, hata tunapojipata katika dhiki, hii tamaa yetu ya kutoka katika hiyo dhiki ina kiu yake, ina kiu yake. Lakini kakangu, nakuomba usikubali kiu cha kitu chochote kikufanye uwaze tu kiu yako, usahau nani?
Mungu.
Usahau Mungu ni nani. Hiyo kiu yako Mungu anaijua, hiyo kiu yako Mungu anaitambua. Ndio maana amekupa ahadi, ndio maana amekupa ahadi, na ndio maana amekupa sheria yake pia. Akwambia asili ya dhambi moja ni kwamba inajitukuza juu ya Mungu. Nikisoma Zaburi naona kwamba inaeleza pale kwamba wenye kiburi katika kiburi chao wanaongozwa na tamaa zao, wanasema Bwana Mungu haoni, Mungu wa Yakobo hafahamu. Hiyo ndio kitu inamfanya akue pale hata katika dhambi yake. Anajiambia moyoni mwake ati Mungu afanye nini? Mungu haoni, Mungu atambui, anioni kwa roho, ili afanye nini? Aendelee kufanya mambo ambayo anafanya. Mwingine anafika mahali hata anasema hakuna Mungu. Kwa nini anasema hivyo moyoni mwake? Kwa nini anakanyaga dhamiri yake ambayo inamuonyesha waziwazi kwamba Mungu yupo? Kwa nini hataki? Nakwambia kakangu, ni hiyo tamaa tu, ni hiyo tamaa inayomuongoza. Hiyo tamaa ndio inaongoza mawazo yake, imeshika mawazo yake, imeichanganya ili kumsaidia aishi maisha ya uchafu hii. Anaongozwa sasa na hizi tamaa zake, hizi tamaa zake ndio Mungu wake sasa. Anatengeneza Mungu ambaye anamkubali kuishi hizo njia. Anamdharau Mungu kama walivyofanya tu hapa. Wale hawamjui Bwana wanaifanyanga, kwa sababu Biblia inasema sheria ya Bwana imeandikwa katika kila roho ya mwanadamu. Ndio maana mtu akikuja aseme sheria moja ni haufai kuiba, rohoni mwako unasemanga aje? Yes, that is a true law. That is a right law. How did you know? How did you know that law is true and right? Biblia inakueleza ni kwa sababu sheria ya Mungu imeandikwa katika roho ya kila mwanadamu. Mwanadamu kitu anafanya ni huwa anaizima, anaikanyaga ili aishi venye anataka. Biblia inasema ukweli wa Mungu uko wazi kwa kila mwanadamu, lakini watu wanasemanga hakunanga Mungu kwa sababu gani? Ameizima ili aishi kama kwamba Mungu hayupo, aishi venye anataka, ama anajijengea Mungu ambaye anamkubali kuishi hivyo. Lakini yule ambaye amemjua Mungu hatia yake ni times 2. Yule ambaye tumemsomea hapa Biblia akamjua Mungu wa Israeli, amefunua kwake, huyo hatia yake sasa ni times 2. Kwa nini hatia yake ni times 2? Sasa yeye Mungu amejifunua kwake kidhahiri kabisa, kama hawa Waisraeli. Hawa Waisraeli si wanajua Mungu wao ni Mungu wa kufungua mabahari.
Alafu wanasema nini hapa? Ati oh, Mungu ametuleta hapa kutuua. Mungu wa kufungua mabahari, Mungu wa kututoa Misri na hii mali yote, na tulikuwa watumwa pale. Hatia yao unaona venye ni times 2. Afadhali hata Misri angefanya hii maneno, lakini Muisraeli mwenye ameokolewa huyu anadharau Mungu wake hivyo. Kakaangu, kama umemjua Bwana Mungu, kama umemjua Yesu Kristo na unazidi kuishi bila kuamini ahadi ambazo amekupea, hatia yako ni times 10 ya hawa, kwa sababu umemjua Yesu Kristo. Hatia yako ni times 50 to the power of a million. Nataka ujiwaze moyoni mwako, jiulize kama wewe una hatia hii. Kama umejipata katika hali ambayo lazima umwamini Mungu katika dhiki, lakini unaona ni kama kwamba Mungu hata come through, unasema wacha Mungu hawezi kuja kunisaidia, lazima niibe. Mungu hawezi kuja kunisaidia. Mungu amesema mimi nitakusaidia, wewe ni mtoto wangu. Unasema hapana, hawezi nisaidia, hana uwezo wa kunisaidia, kwa hivyo lazima niibe. Si ni njaa, niko na njaa, njaa inaniua, lazima niibe ndio nipate chakula cha leo jioni. Umemtusi Mungu times 2. Wewe na hao Waisraeli WhatsApp group ni moja. Only wewe ndio admin wa hiyo WhatsApp group kwa sababu wewe unamjua Yesu. Kakaangu, tulilie tu Bwana. Hiyo ndio kitu tulisema last week. Tunapojipata katika dhiki, kama tumemjua huyu Mungu, tunajua kwamba tulikuwa tuwaishi gizani, tulikuwa tumepotea. Yeye katika upendo wake akakuja akafanya nini? Akatuokoa kutoka kipale gizani kwa kufanya nini? Kwa kumtwika mwana wake msalabani. Hiyo ndio njia ambayo alituokoa kutoka gizani. Kwa hivyo ahadi zote ambazo ametupa ni kweli kwetu, zimenunuliwa kwa damu. Zimenunuliwa kwa damu, damu ghali sana, damu ya mwana wa Mungu. Very costly promises have been bought for sinners, so that all sinners who are in Christ can claim them. Wenye dhambi wote ambao wako wapi? Ndani ya Yesu. Mwenye dhambi ambaye yuko ndani ya Yesu ni mwenye dhambi anayegundua huyu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yake. Siku hizi utapata watu wengi wanahubiri hizi ahadi. Wanahubiri hizi ahadi bila kujulisha watu hizi ahadi bei iliyolipwa. Hizi ahadi unapea mtu, mtu anaanza kufikiria hizi ahadi zinakuja kwake kwa sababu yeye ni mwanadamu tu. Hizi ahadi haziko kwa wanadamu wote. Hizi ni za ahadi za watu ambapo wako ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. These promises are for the people who are in Christ Jesus. Kuja unaambiwa, oh, Mungu atakuchunga, Mungu atakuweka. You as who? You are a sinner. You deserve nothing good from God. You deserve nothing good from God. Ndio maana kitabu kinatuambia hivi. Wengine hata wewe Mkristo pia, kila mara unapoitisha hizi ahadi, kwa sababu bado Wakristo tunapigana na dhambi. Wakristo pia hata tunaambiwa hivi tukiitisha hizi ahadi. Katika kitabu cha Yakobo, Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 3 nasoma hivi: mnapoomba hampati kwa Kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Anaanza kwanza kwa kusema mnatamani lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hiyo mnajitia mmepungukiwa kwa sababu hamumuombi Mungu. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Mungu mwenyewe amesema kupitia mwana wake Yesu Kristo kwamba huyu Mungu anafurahia kuweka hizi ahadi, kwa sababu yeye kuweka ahadi kwa Mkristo yoyote, nani anatukuzwa? Mungu ndiye anatukuzwa, kama yule ambaye anachunga watu wake, kama yule ambaye anaweka ahadi zake, kama yule ambaye ana uwezo wa kuweka ahadi zake katika any circumstance.
Mwalimu Jacob
James chapter 4 verse 3. Kwa hivyo Mungu kuweka ahadi yake, hata anaisema kwa John chapter 14, ni kwa utukufu wa Mungu ndio haya maombi yanafanya nini? Yanajibiwa. Waona huyu Mwisraeli akijipata pale kuna kiu na hakuna any sign of water anywhere, amlilie Bwana ambaye atamchunga na Mungu ampe maji kwa sababu amemwomba. Jina la Mungu linatukuzwa tena zaidi. Inaonekana huyu Mungu anapenda watu wake, anawasikiza, na huyu Mungu ana uwezo wa kuwapea wanachohitaji hata wakati inaonekana hawajui itatoka wapi. Hata wakati hawajui itatoka wapi hiyo maji, Mungu amewapea. Ndio wakitembea pale kesho wajipate Refidim part 2, waseme ai, mimi sishtuliwi na Refidim. Niko na nani? Niko na Mungu anayenipenda. Mungu, nakwambia kakaangu Mkristo, give God a chance in your life. Wacha Mungu ajionyeshe katika maisha yako. Mlilie na umsubirie. Itishe hizo ahadi alizokupea na umlilie katika jina la Yesu Kristo na umsubirie akupee hizo ahadi. Ndio imani yako ikue, ujue ni Mungu anayekupenda na anayekujali. Usikufe moyo, unung'unikie Bwana. Pea Mungu nafasi ya kujionyesha katika maisha yako, ili utakapojipata katika taabu kesho, roho yako ikukumbushe, ikuambie, unakumbuka venye ulililia kupata shule, unakumbuka venye ulililia kupata kazi, unakumbuka. Na si Mungu alikujibu, na si yako na wewe hadi leo. Haya basi, fanya nini basi? What is the logical thing to do? Si amekuonyesha ako na wewe, kwa hivyo fanya nini? Enda kwake, enda kwake. Si ama unafikiri hana uwezo? Unafikiri hana uwezo wa kukupea? Ama unafikiri hana nia ya kukupea? Ako na roho chafu na wewe, kama venye hao Waisraeli walianza kusema. Ametuma mwana wake kwa ajili yako, akakufa, akauawa kwa sababu yako kimaksudi. Itisha hizo ahadi, zimenunuliwa kwa damu. Lakini huyu Yakobo anasema unapoenda kuitisha, pia hata wewe Mkristo unafanya nini? Unajikagua moyoni. Kwa nini ninaitisha? Kwa nini ninaitisha? Kwa sababu anasema kuna wale wanaoitisha ili kutimiza nini? Tamaa. Their lust. Kama unaitisha kutimiza tamaa, hauitishi kumtukuza Mungu. Mtu anataka aitishe pesa kwa Mungu ili aende pale kulipa makahaba. Mungu atasikiza hiyo maombi kweli? Huyo anasema ile sababu hamna ni kwa sababu gani? Hamuitishi. Kwa hivyo anasema mkiitisha, hakika hakika mtafanya nini? Mtapata. Lakini unapoitisha na nia mbaya, unawezaje tarajia Mungu akujibu? Hakika nakwambia kama unaitisha na nia mbaya na Mungu akujibu, hiyo basi ni Mungu amefanya nini kwako? Hiyo ni hukumu. Hiyo ni hukumu amekupea.
Uende udhihirishe kuoza kwako, uende udhihirishe kuanguka kwako, uende uifanye wazi, ndio utakapohukumiwa uovu wako uwe hapo so blatant. Kwanza hata unafaa kuomba wakati ninaitisha ili kutimiza tamaa yangu. E Mungu wangu, ninapoitisha na nataka kutimiza tamaa yangu, Mungu wangu nakuomba usinipee, nakuomba usinipee, ninyime. Amen.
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 Kwa hivyo unajikagua moyoni mwako, unagundua kwa nini ninaitisha, na kama ni jambo ambalo linaambatana na nia ya Mungu, muitishe, muitishe na usubirie. Ukiona anachukua muda, inasemekana ask, seek, knock. Mtu amefika hadi kubisha. Unajua mtu anabisha ni mtu anasema, hey bwana, fungua hii mlango. Bisha hiyo mlango ambao Mungu amekufungua. Bisha. Kama mwenye anabisha atafunguliwa. Lakini ingawa walimdharau Mungu hawa Waisraeli walikuwa na hasira sana na Mungu. Tunaona Waisraeli hii hali ambayo wako katika kiu chao, hadi wanauliza kwani Mungu ako na sisi au la? Yaani wamepima uwepo wa Mungu nao kupitia nini? Kiu yao. Amesema kama Mungu ako na mimi, basi sifai kuwa na nini? Sifai kuwa na kiu. Kakaangu, hebu jiulize kama umesema kama Mungu anasema ako na mimi basi sifai kuwa unemployed. Umejiamulia pale. Hapana kakaangu, hiyo dhiki Mungu amekupeleka pale ili umlilie kwa moyo mnyofu. Moyo mnyofu, moyo unaomtegemea, moyo ambayo tumaini lake ni huyo Mungu. You are relying on that God. You are crying to that God. He is your hope. You don't have any other hope. You are like, God, you are my hope. Sitajipata niko na kiu alafu niseme hauko na mimi. Hata katika hii kiu najua bado ulisema hautaniacha kamwe. Kwa hivyo hata katika hii kiu ninajua uko na mimi, na nakuomba Mungu wangu, wewe ndiye ambaye unaweza kunipa maji. Nakuomba Mungu wangu, kulingana na wingi wa neema yako ambazo umenionyesha katika msalaba wa Yesu Kristo, nipe maji. Jionyeshe kama yule ambaye anajinitunza, ananitunza. Mungu wangu, sina yeyote mwingine wa kulilia. Nitamlilia nani Mungu wangu? Nitamlilia nani mwingine ila si wewe? Na usiponisikia Mungu wangu, hakika nitaangamia. Hakika nitaangamia usiponisikia. Mungu angekataa kusikiza hawa watu wakimlilia hivyo kweli? Hasira, hawa wako na hasira, wanasema kwani Mungu ako na sisi au la? Kama ako na sisi tunafaa kuwa na maji. Kwani Mungu ako na mimi au la? Basi mbona biashara yangu haipati customers? Kama ako na mimi biashara inafaa kuwa ikipanda. Nani akasirikia Mungu? Ayubu mwenyewe alipopata vidonda alisema nini? Hivi vidonda hata ni shetani alikuwa amevileta, lakini Ayubu alimwambia mke wake, Mungu ndo alitupea nyakati nzuri. Kwa hivyo hizi nyakati mbaya zimetoka wapi? Zimetoka kwake. Tuzipokee pia hizo nyakati mbaya kutoka kwake. Na Biblia inaandika hapo, mwandishi anaenda pale anasema, katika maneno haya Ayubu hakutenda dhambi, kwa kusema kwamba hizo shida zimetoka kwa nani? Kwa Mungu.
Anatambua Mungu ana uwezo wa kusimamisha hizi shida. Kwa hivyo kama zimekuja zimetoka kwake. Hakuna ambaye ako na nguvu juu ya Mungu wangu. Lakini ingawa Waisraeli wamekuwa na hasira na Mungu na wamemdharau na wamemchukia, leo Mungu anawafunza kwa neema, anawarehemu. God has mercy on this man. Kwa neema nyingi tena sana kakaangu. Anamwambia Musa hivi, pitia mbele ya watu, enda mbele ya watu hao wenye wanataka kukupiga mawe. Na mzee James, wachukue pamoja nao baadhi ya wazee wa Israeli, na katika mkono wako chukua ile fimbo uliopiga nayo mto Naili na uende. Anamwambia Musa, tembea mbele ya hao Waisraeli, hao wenye wananitusi, hao wenye wananidharau, nitajionyesha mbele yao. Sitafanya kitu nyuma ya maji, si wamenihukumu mbele pale. Kwa hivyo I will justify myself in their presence. Anasema chukua wazee wa Israeli 12. Hao ni sasa kama mashahidi, official mashahidi 12. Na unaona kama mashahidi wanaletwa, hiyo ni kumaanisha hii ni nini? Hii ni kesi hii. Hii ni kesi hii. Hii ni kesi hii. Ona, ndio maana mashahidi wanafanya nini? Wanaletwa pale, na imesemekana kwa hiyo mwamba nitakuja pale. Translations mingi, literal translation inasema kwamba nitasimama juu ya huo mwamba. I will stand on. Hii Biblia yetu imetranslate imesema by, kando ya. Lakini ukisoma translations zingine hapa za Kizungu zinasema I will stand on, upon that rock. Yaani kama hiyo wingu ni kama hiyo wingu ilikuja ikasimama juu ya hiyo rock. I will stand on that rock. Na washahidi wakuje pale mbele ya Israeli yote. Yaani ni kama Mungu sasa ndio anajibu kesi. Si wamemweka kesi, si wamemlaumu. Wamesema huyu Mungu alileta hapa kufanya nini?
Kuua.
Kutuua. Ametuleta hapa kutumaliza. Leta mashahidi. Mungu anasimama hapa mbele yao on the rock. Mashahidi wako pale. Kama wanataka Mungu ajibu, ajibu mashtaka. Kwa nini umetuleta huko na ukatuleta hadi hapa mahali hakuna maji? Hiyo ndio Waisraeli wanauliza. Musa ameambiwa kuja na nini? Fimbo. Ile fimbo yenye ulifanya nini? Uligonga nayo mto Nile.
Kuchapa nayo mto Nile.
Hii fimbo kwa Mwisraeli ina maana nyingi sana. Hii ndio fimbo ambayo ilileta mashida pale Israeli. I mean pale Misri. Hii ndio fimbo ilileta mashida pale Misri. Ikaleta shida kwa Misri hadi Waisraeli wakafanya nini? Wakatoka. Sasa leta hiyo fimbo, wanaijua. Hii ndio fimbo nimetumia kuwaokoa. Wakasema hata pale kwenye hii ndio fimbo pale Red Sea, hii ni fimbo iko na power ya death and life. Hii ndio fimbo nilifanya hivi nikawatengenezea njia, si ndio? Na hii ndio fimbo yenye ambayo Wamisri walikuja kuingia pale ndani, nikafanya hivi Wamisri wakafanya nini? Wakakufa. Kwa nyinyi Waisraeli ili fimbo ilileta maisha. Kwa hawa wa nini ilileta nini?
Kifo, mauti.
Kifo. This is my power. I have the power of death and life. And I've been giving you life and life abundantly. Na kwa Wamisri nawaletea kifo. Leta hiyo fimbo ambayo ina nguvu ya kuua na kupeana maisha. Kuja nayo waione.
Wasema hii fimbo sasa nimeanza kuitumia dhidi ya Israeli sasa vibaya. Na wakati nimesimama pale juu ya hiyo mwamba, fanya nini? Gonga hiyo mwamba. Mwamba ukafanya nini? Ukagongwa.
Ukatoa maji,
Na kutoka kwa huo mwamba ukafanya nini? Ukatoka maji.
ukatoka maji.
Kiu chao kikatulizwa. Amen.
Amen.
Mungu alijibu mashtaka hiyo siku, kakaangu. Alijibu mashtaka kusimama pale. Na ni lile ambalo aliwaambia hawa Wanaisraeli kwamba hili fimbo langu ninaweza kutumia kuwagonga nyinyi ambao mnanungunika mbele yangu, nyinyi mnanitusi hapa, ninaweza wahukumu na nitakuwa niko haki kuwahukumu. Ninaweza kuwapiga kwa hili fimbo, ninaweza kuwamaliza, lakini sitawapiga nyinyi. Nitapiga nini? Jiwe ndo litapigwa, jiwe ndo litapigwa. Na kupitia kupigwa kwa jiwe ndo maji yatamwagika kuja kwa nini? Kuja kwenu nyinyi. Katika kitabu cha Korintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 10 and verse 3, Paulo anatueleza kwamba hilo jiwe lililogongwa linaashiria kupigwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mungu alipokuwa anajibu yale mashtaka, aligonga mwana wake. Hiyo hukumu ambayo ilikuwa inawafaa hawa Waisraeli hakuwapa wao, aligonga nani?
Mwana wake.
Aligonga mwana badala ya kuwagonga wao. Hawa wakunungunika, hawa wakutusi, hawa wakulaumu, hawa wakumdhihaki Mungu, hawa wakumjaribu Mungu, hadi hiyo mahali ikaitwa Masa na Meriba, kwa sababu ya kumtusi Mungu ambayo iliendelea pale. Jiwe ndio liligonga. Kakangu, umekuwa ukimnungunikia Mungu, umekuwa ukimdhihaki katika masikitiko yako, lakini kakaangu, ninakwambia fanya nini? Njoo, njoo kwake Mungu, itisha hizi neema, kwa sababu Bwana Yesu amebeba hukumu yako ambayo inakufaa. Badala ya kukupiga wewe, ngumi ilianguka kwa nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Badala ya kukulaumu wewe na kukupiga wewe, kiboko pale mgongoni kilianguka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Badala ya kukutemea mate wewe ambao unafaa kutemewa mate, nani alitemewa mate?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Badala ya damu yako kumwagika, wewe unayemdhihaki Mungu, wewe unayemdharau Mungu, aliyevalishwa taji la miba likamdunga. Ushaivaa miba? Ushaidunga na miba wewe?
Baba.
Ushaidunga na miba wewe? Ujue venye kuvishwa taji ya miba si kitu rahisi. Alafu ifinywe finywe pale. Nani alivalishwa hiyo taji ya miba? Ili maji yamwagike, ili damu ibubujike, damu ambayo ukijiosha pale ndani wewe mwenye taka unafanya nini? Unasafishwa.
Unakuwa msafi.
Wote wanaooga kwenye hii damu, wote wanaooga katika hili iliyotoka pale, kiu chao kinatulizwa. Ulimwengu una njaa, hawatambui dawa iko pale kutoka hii damu iliyomwagika pale Kalvari. Wanagundua wana hatia mioyoni mwao, wana mizigo ya dhambi wanayobeba mioyoni mwao. Watu wanajaribu kusema, oh, nitafanya hivi, oh, nitaanza kufunga, oh, nitaanza kuja kanisani. Kanisa haitakuosha. Ni jiwe lililogongwa ndio litakuosha kaka. Halitatuliza kiu yako. Ni damu ya Yesu ndio inatuliza kiu. Haitakupa amani. Ni damu ya Yesu ndio inatupa watu amani. Wale ambao tumehukumiwa na mawazo yetu, tumehukumiwa na Mwenyezi Mungu, tumehukumiwa na neno la Mungu, tunatambua kwamba sisi tuko chini ya lawama wake. Yule ambaye anatutuliza mioyoni mwetu, yule ambaye anasafisha dhamiri yetu, anatufanya tujue kwamba tumekubalika, tumepatanishwa na Mungu sisi wenye dhambi, ni huyu Yesu na damu aliyoimwaga pale Kalvari.
Alipigwa. Isaya anasema alipigwa kwa ajili yetu, alikanyagwa kwa ajili yetu. Adhabu ambayo ilituletea sisi amani ilikuwa juu yake yeye. Amani yetu imetoka kupitia kuchapwa kwa mtu mwingine. Nabii amepeana ushuhuda pale Isaya. Ndio maana Yesu lazima angekufa ili wewe mwenye dhambi upate amani. Kwa hivyo wewe ambao umekuwa ukimdhihaki Mungu, wewe Mkristo, wewe usife moyo, njoo kwa ujasiri, kwa sababu Yesu Kristo amepigwa kwa ajili yako. Uovu wako usikufanye ufe moyo, lakini gundua kwamba bei imelipwa ili uweze kupata uzima wa milele. Huu mwamba ulipigwa, hili jiwe lilipigwa, alidungwa msumari kakangu, akashuka hadi kuzimu kakangu, ili inayotoka pale, ile maisha inayotoka pale, inayobubujika kutoka kile kisiwa, wewe likuje kwako wewe. Yeyote aniaminie, na yule ambaye amepotea miongoni mwetu, huu muujiza uwe mwito kwako wewe mwenye dhambi, ambao umegundua hatia yako kwamba Bwana amempiga mwana wake ili yeyote amwaminie apate uzima wa milele. Njoo kwake na unywe haya maji yanayotoka kutoka ubavuni mwake. Njoo kwake na unywe hii damu. Amesema yeyote aulaye mwili wangu na anywe damu yangu, huyo ndio ana uzima wa milele. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Lazima ule mwili wangu na ufanye nini, mzee James? Lazima ule mwili na ufanye nini? Unywe damu. Hiyo damu uikunywe, uipokee. Hiyo ndio maisha yako. Kunywa hiyo maji inayotoka ubavuni mwa Yesu Kristo, upate kufanywa kiumbe kipya, upate kuburudishwa, upate kujua utukufu wa Bwana ambaye anaokoa. Na yeyote ambaye amekunywa hiyo damu, ambaye amepokelewa na huyu Yesu Kristo, ambaye amempokea huyu Yesu Kristo, atambue kwamba hii damu ndiyo ambayo imemnunulia hizi ahadi zote ambazo zimefanywa kwake. Atulie chini na ajue Mungu ambaye amempenda hadi akamtuma mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili yake. Amen.
Amen.
Uamini Mungu katika dhiki yako, umtegemee Mungu, umlilie huyu Mungu na usubirie. Kakangu, unapoomba unafanya nini? Unatarajia. Unapoomba kwa jina la Yesu Kristo, unajua hiyo ni ombi ambao Mungu anasikia. Biblia imetukiria hiyo ni ombi Mungu hawezi kosa kusikia. Hiyo ni ombi Mungu hawezi kosa kusikia. Unasubiria ukitarajia. Wangapi wamejibiwa maombi hapa? Wangapi kwa kweli nikikuita hapo upeane testimony utapeana? Mbona mpeani hizi testimony hapa basi wakati wa ushuhuda? Wakati wa ushuhuda ni wakati wa wewe kupeana ushuhuda jinsi ambavyo Mungu amejibu maombi ambayo umekuwa ukimlilia. Tukimlilia Mungu kuhusu kanisa letu na tutarajie na ajibu, tunakuja tunapeana ushuhuda hapa venye Mungu alijibu. Ndio nikisimama hapa siku ingine, hata nikikuwa katika taabu, ninaweza kaa chini nikumbuke. Hata saa nyingine nakwambia mimi nikijipata wakati nimekazwa kabisa, hata sijui nimejipata katika hali ambayo siko, ninakumbusha Mungu venye amekuwa akijibu maombi yangu. Ninamkumbusha hii ni maombi, nikienda kwake ninamshukuru. Nakwambia shukrani moja ya kweli inayotoka kwa Roho ni ombi tamu sana masikioni mwa Bwana. Inamuonyesha kwamba unagundua hiyo ni baraka iliyokuja kwako Kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo. You are thanking God for the blood that he shed. Ombi moja tu la shukrani na kuambia ni tamu sana masikioni mwa Bwana. Ndio maana tunaambiwa tunapoitisha, uhakikishe kuitisha kwako kumechanganywa changanywa na nini? Shukrani. Kuitisha kwako kuchanganywe na shukrani. Hiyo ndio sukari. Na ni shukrani ya kweli inayotoka kwa Roho. Unasema, Baba Mungu wangu, nakushukuru vile umenichunga hadi siku ya leo. Ninatazama hapa nyuma, naona venye nilikuwa na changamoto nyingi sana, umenitunza. Hata kabla nimuitishe ama katikati ya kuitisha, nafikiria, naona venye hii jambo ni kama niko Refidim. Niko Refidim, sijui maji itatoka wapi. Sijui maji itatoka wapi. Lakini nakaa chini naanza kumwambia Baba Mungu wangu, nikiwa pale utumwani Misri, sikujua venye ningetoka pale Misri, sikujua. Nikakulilia wewe na ukanisikia, ukamtuma mtumishi wako Musa na akaleta taabu zako nyingi, mapigo yako mengi kwa Wamisri, na tukatoka pale kwa kishindo kikuu. Na ni wewe Bwana ulitutoa. Na Bwana Mungu, tulipopata pale Misri, tulikaa pale Misri. Na Mungu Baba, tukivuka pale bahari ya Shamu, Farao alikuja akitaka kutumaliza, na mbele yetu hatukuwa na njia ya kuenda. Mungu Baba, wewe ndiye ulifunua njia na tukapita. Na Wamisri walipojaribu kutufuata, ukawameza katika hiyo maji. Mungu Baba, ni wewe. Ni wewe ulifanya yoyote na kushukuru. Kwa hivyo Mungu wangu, tumejipata hapa leo tena, tuna taabu nyingine tena. Mungu Baba, tunajua kwamba upendo wako hauishi, rehema zako ni za milele. Hii kiu ambayo inatumaliza Mungu wangu, tunaiweka mbele yako. Soma uone vile nakwambia watu, sonda usome maombi yako kwenye Biblia ambayo Bwana anakubali. Ya huenda hivyo. Hivyo ndo zinaendanga. They thank God. They remind themselves. They remind themselves of what God has done for them. And they tell God, you did it. It was you. It was you who saved us. It was you who did this. Therefore, in this trouble we are in, you are our hope. We don't have any other. It is you. We will wait on you. We will cry upon you. Nakwambia mwenye anaombanga hivyo, the next verse tu unajua inasema, and God heard their prayer. God hears that prayer when it comes from the heart. Sema, Mungu, mimi sifai chochote, umemtuma mwana wako wa pekee kwa ajili yangu. Na neema ambazo zimemwaika katika maisha yangu hadi siku ya leo ni wewe Mungu wangu. Kwa hivyo katika hii hali ambayo nimejipata hapa siku ya leo, sina tumaini lolote lingine. Ni nani? Ni wewe. Na unasubiria venye Musa aliwaambia Waisraeli wakivuka bahari ya Shamu, tulieni sasa, mfanye nini? Ngojeni muone venye Mungu atawatetea. Sasa venye ngojeni mujione and see the salvation of our God. Ngojeni mkajionee vile ambavyo atawapigania. Ngojeni mkajionee vile ambavyo atawatetea. Ngojeni mjionee vile ambavyo atatukuza jina la mwana wake Yesu Kristo katika kuwasikia. Mwenye dhambi aliyeketi hapa, unataka kujinyima hii baraka kuu? Njoo kwake Yesu leo. Amen. Simame. Tuimbe wimbo moja. Uliye muumba wa mbingu na nchi, nakushukuru Mungu wangu kwa hii siku ya leo ambao umetukusanya hapa mbele yako, na Mungu Baba kwa ajili ya ile mahubiri ambao umetupa Mungu wangu, jinsi ambavyo umeionyesha katika neno lako Mungu Baba. Haya si mafunzo rahisi kuingia moyoni mwetu Mungu Baba, lakini kulingana na uwezo wako Utatuongoza tupate kuielewa, na utatuongoza Mungu Baba tupate kukuamini katika kila hali Mungu wangu, katika hali nzuri, katika hali mbaya Mungu Baba utatufanya tujue kwamba unatutakia mema na kwamba unafanya mambo yote Mungu Baba kulingana na mapenzi yako Mungu wangu, kwamba umepanga kila jambo Mungu Baba kuendana sawasawa na kusudi lako Mungu Baba, na hatuna haja ya kuwa na hofu, hatuna haja Mungu Baba ya kukufa moyoni mwetu, lakini tujue Mungu Baba kwamba wewe ni Mungu jana, wewe ni Mungu leo na wewe ni Mungu milele. Hata katika shida zetu wewe bado ni Mungu. Hata katika taabu zetu wewe bado ni Mungu. Hata katika kitu chochote ambacho kitatupata, tupate kujua kwamba wewe ni Mungu na ni wewe Mungu ambaye unatupenda, kwa sababu umemtuma mwana wako wa pekee kufa kwa ajili yetu Mungu wangu. Mungu Baba, tuchukue uhakika katika kazi unayofanya kulingana na ule uwezo ambao tutatujalia na Roho wako Mtakatifu Mungu wangu. Mungu Baba, wale ambao roho zao ziko chini Mungu Baba, wainue kwa Roho wako Mtakatifu, wainue kwa neno lako Mungu wangu, ili katika maisha yao wasitembee wakiwa pweke, watembee Mungu Baba wakijua kwamba wamekaribishwa, kwamba wamependwa na wewe Mungu Baba ambaye ni Mungu wa milele. Na tunapotembea kutoka hapa siku ya leo Mungu Baba, tunatambua kwamba kuna wengi waliokaa mioyoni mwetu, miongoni mwetu Mungu Baba, ambao wanapigana na dhiki za kila aina Mungu wangu, ambao wanapigana na shida na taabu na wasiwasi wa kila aina Mungu wangu. Tunaomba Mungu Baba kwamba utawainua mioyo yao, kwamba utawapa ile neema, kwamba utawapa ile nguvu ambao wanahitaji, kwamba utawapea kwamba ile tumaini inayotoka kwako, tumaini la uzima, tumaini la milele ambalo haliwezi kutikisika. Utuchunge, utujibu tunapokulilia, utusikie tunapokulilia Mungu Baba. Kujawe na ushuhuda katika kanisa lako, kujawe na Roho wako katika kanisa lako Mungu Baba, ipate kujulikana hakika Mungu Baba kwamba wewe ndiyo Mungu wa milele na hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Chunga kanisa letu, chunga ndugu yetu Alex, chunga taifa letu, chunga mji wetu, na neno lako lizidi kuendelea Mungu Baba linapohubiriwa kote kote. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.